Mwisho amesimama hapa baba kunishika mkono. Nikikumbuka yote hayo jamani, bado najikuta mkiwa. Posikia baada ya kufariki mtoto wangu Brighton. Leo hii siamini kama huyu baba amekufa au ni nini kitakachofuata juu ya maisha yangu mimi, juu ya huyu baba na serikali yake jamani.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Uhali gani mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Naomba nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia tafadhali bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini pia Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Ukifanya hivyo basi utakuwa na uwezekano mkubwa sana kuweza kutuandikia ujumbe wa maandishi na ukajibiwa kwa haraka, hasa Instagram ambapo ukitufollow, lakini pia ukaandika kwa kusachi KingPo_TV. Ebana, hiyo video ni ya mama ambaye aliweza kusaidiwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Unaweza kujiuliza ni kwa nini alimsaidia na ilikuwa vipi? Basi tafadhali endelea kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, ili mradi uweze kupata full story. Ebana, tukio la kumpoteza kiongozi ambaye ni jemedari Jembe, lakini wengi tulikuwa tunapenda kumuita Chuma kwa sababu the way ambavyo alikuwa akipambana na mafisadi, lakini pia alikuwa akisaidia zaidi masikini ambao hawana uwezo wa kujitetea kwa namna moja ama nyingine, basi aliweza kutusimamia na kuweza kututetea pale ambapo tulikuwa tunashindwa namna ya kujitetea. Sasa ndio hivyo, hatupo naye tena. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wameweza kuumizwa sana na kifo cha Rais John Joseph Pombe Magufuli ni pamoja na wale watu wote ambao walikwisha wahi kupata msaada kwa namna moja ama nyingine. Hapa nazungumzia wale watu ambao Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliweza kuwasaidia kwa kutoa misaada mbalimbali ikiwemo pesa, lakini pia kuweza kuwatatulia shida zao, shida fulani kama zile za sometimes utakuta mambo ya kesi alafu mtu amehukumiwa pasipo na kosa lolote, lakini pia mambo tofauti tofauti. Basi rais hayati huyu Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliweza kuwasaidia, so wengi wameweza kuguswa na kuumia zaidi. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea na kule mkoani Iringa ni mara baada tu ya mama mmoja ambaye, kama unakumbuka vizuri, video ambayo ilikuwa imetrendi sana ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, nazungumza rais lakini kutokana na mazoea lakini ni hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliweza kutrendi. Kuna kipindi ambapo alimwaga chozi mbele ya raia wake. Hapa nazungumzia mama mjane ambaye kwa kipindi kifupi tu alimpoteza mume wake mara baada tu ya kuweza kuhusika katika mambo fulani vya kampeni. Sasa aliweza kumpoteza mumewe na akaachiwa familia ikiwa katika hali ambayo haikujiweza kwa lolote. Kwa hiyo mara tu baada ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuweza kupata taarifa na kuweza kuhitajika kutoa msaada wa namna moja ama nyingine, aliweza kwenda nyumbani kwa mama huyo mjane na kisha akaweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kumsaidia, lakini hakuishia katika kumsaidia, pia aliweza kumpa usia ama pia aliweza kumpa maneno ya faraja na kuweza kumuahidi kumsomesha watoto zake huyo mama mjane, ili mradi asiwe na stress zaidi na zaidi. Kwa hiyo licha ya yote hayo, rais aliyekuwa rais Magufuli Aliweza kumpa pesa ambazo ziliweza kumsaidia mama huyo mjane. Sasa mara tu baada ya kifo cha aliyekuwa rais sasa Magufuli, mama huyo ameweza kufanya msiba nyumbani kwake. Yaani msiba wa Magufuli kaweza pia kuweza kuhamishia nyumbani kwake. Kwa hiyo mama huyo yupo Iringa na mpaka hivi ambavyo naongea nyumbani kwake pana msiba, na msiba wenyewe sio wa mtu mwingine kama ni ndugu, hapana. Ni msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hii ni namna gani ambavyo mama huyo ameweza kuonesha wazi kabisa kwamba ameumizwa, na video nitakuachia mwishoni uweze kuiangalia the way ambavyo tulipata naye mahojiano mawili matatu. Ni mambo ambayo kiukweli ukiyafikiria yanaumiza. Ni kitu kimoja ambacho hata mimi pia nilivyokiona nikajikuta kutamani kulia. The way ambavyo mama huyo anaeleza namna Dr. Magufuli alivyosimama mbele yake, lakini pia akamwaga machozi, yani akalia mbele ya huyo mama na kutoa machozi kabisa. Tathmini kidogo, rais anamwaga machozi mbele yako kwa ajili tu ya uchungu ulionao, na yeye pia akaweza kuona. Basi ni kitu kikubwa sana ambacho mama huyo sidhani kama ataweza kukisahau, na ndio maana katika maelekezo yake ameweza kueleza namna ambavyo hayati Magufuli aliweza kusimama, aliweza kumpa mkono, aliweza kumpa pesa, lakini pia aliweza kulia ama kulia na mama mjane kwa tatizo moja. Ni jambo ambalo kiukweli sidhani kama litasahaulika. Basi mimi sitaki niongee sana, acha nikuachie hicho kipande uweze kukiangalia vizuri, lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia tafadhali bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini kule Instagram tafadhali tufollow kisearch KingPo_TV, lakini pia Facebook andika King Po. Ukiadi friend tutakubali ombi lako faster, lakini pia ujumbe wako wa maandishi tutauzingatia kwa haraka zaidi. Mimi sina la ziada, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia tafadhali dondosha maoni yako hapo chini, uniambie namna gani ambavyo na wewe umeweza kuguswa kwa jinsi ambavyo umeweza kumwona mama huyo akiwa analia. Je, kipi ambacho kitakufanya umkumbuke zaidi Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Angusha komenti zako hapo chini, lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hii ni King Po TV, the best quality.